Na tukiachana na taarifa ya Diana ni kwamba takriban watu 20,000 katika kaunti ya Narok wanaishi na virusi vya HIV. Mratibu wa masuala ya HIV kaunti hiyo Dickson Ole Nengusei, wakati wa maadhimisho ya siku ya HIV ulimwenguni, alifichua kuwa waathiriwa 11,000 wanaowakilisha asilimia 53 pekee ndio wanaoendelea kupokea matibabu, huku wengine 9,000 wakiishi kwa kutokujikubali, ishara kuwa wanasambaza virusi hivyo. Gloria Musimbi ana taarifa hii.
Kulingana na takwimu kutoka idara ya afya kaunti ya Narok, takriban watu 20,000 Narok wanaishi na virusi vya ukimwi.
The Deputy Governor and all protocols observed.
The governor.
Takwimu kutoka kwa idara ya afya ya kaunti hiyo zimeeleza kuwa maambukizi ya ukimwi katika kaunti hiyo ni asilimia 2.4, huko kaunti ndogo ya Transmara Magharibi ikiongozwa kwa asilimia 4.2, Narok Kaskazini kwa asilimia 2.6, huku Transmara Mashariki na Narok Mashariki zikiwa za chini zaidi kwa asilimia 1.4.
We find that we have a lot of teenage pregnancies. We have a contribution of 26% of those between 10 and 15 years, 14 years, sorry, and 23% of those between 15 and 19 years. All these girls are supposed to be in school, but right now they have started early parenthood.
Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya ukimwi duniani katika shule ya msingi ya Nairegie Enkare ambayo ilihudhuriwa na gavana wa Narok Patrick Ntutu na naibu wake Tamalinye Koech, ilibainika kuwa vijana wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa, kwani takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 26 ya vijana katika kata hiyo wenye umri wa miaka 10 na 14 wanashiriki ngono bila kinga na asilimia 23 nyingine wakiwa na umri wa miaka 15 na 19 pia. Kuhusu maambukizi ya mama kwa mtoto, asilimia 11.2 ya akina mama katika kaunti hiyo huambukizwa ugonjwa huo kwa watoto wanapozaa, ambao ni juu ya lengo la kimataifa la asilimia 5. Maambukizi ya mama na mtoto yanahusishwa na mila na desturi, ambapo familia nyingi huwa na wake wengi na akina mama huchagua kujifungulia nyumbani kwa msaada wa wakunga.
Shida ingine kubwa ambayo iko hapa Narok yenye tumeona ni kwamba community ya watu wa Narok ni watu ambao wanafuga wanyama, wanatembea juu na chini, wengine wanaenda hadi Tanzania kutafuta malisho ya wanyama wao, yani ng'ombe na mbuzi. So hiyo pia inafanya kwamba unapata watu wengi sana wanaacha dawa, watu wengi sana wanapotea kwa mahospitali, lakini tunajaribu juu chini tuhakikishe kwamba hata hizi dawa zinawafikia pale wako kwa community.
Bingwa wa vijana anayeishi na ukimwi Dennis Ngoyo aliwahimiza vijana wenzake ambao wamepima na kuathirika na ugonjwa huo kuishi kwa matumaini ingawa wanatumia dawa na kutembelea kliniki mara kwa mara.
So mzazi mwenye uko pale nyumbani umelemewa, unashindwa mtoto wako utampeleka wapi, ako mgonjwa, tafadhali it's high time mlete hospitali apimwe ama pia aendelee na madawa. Usikae na mtoto nyumbani na atumii dawa. Wale wote wenye wanaogopa kupimwa, ni vizuri kujua hali yako bwana. Kama afya yangu iko hivi mzuri, mimi naweza kuambia ni last hospitali lini, hata sikumbuki jamani. So ni vizuri kupimwa, ni vizuri kujua hali yako.
Gavana Ntutu naye aliwataka wazazi kuzungumza waziwazi kuhusu maradhi ya ukimwi kwa watoto wao ili wasiweze kushiriki ngono bila kinga.
Sisi kama wazazi tumepata nini hapa? Wewe nyinyi tuongelesha watoto wetu sana sana wakati huu ambayo tuko na holiday ambayo inafika karibu mwezi 2 ama mwezi 1.5, tuzungumze na watoto wetu. Wewe baba, kaa na mama na mwambie ongelesha hii msichana. Hata nyinyi ongelesheni vijana. Sisi sote kwa sababu sisi ni wazazi, tuongeleshe watoto wetu.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.